Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina habibuna Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, jina mlivyosikia ni Jamal Abdulkadir Naji. Sina mengi ya kukuelezeni wala sitakupeleka katika historia yangu wala kukuelezeni mengi ambayo hamuyajui, isipokuwa yale utakayotaja hapa ni yale mnayoyasikia kila siku. Ningependa sana kuanza na katika aya Mwenyezi Mungu anayosema fadhakir, nisaidieni, fadhakir, fadhakir, fadhakir tanfa'u almu'minin. Yale ambayo tunataka tuzungumze hapa si mengi. Nataka tu nikuambieni ya kwamba mimi hivi nazungumza mbele yenu, nilikuwa sina uwezo huu wa kuzungumza mbele za watu. Watu watano, watu 10 walikuwa ni wengi kwangu. Lakini leo alhamdulillah naweza kuzungumza mbele, nafikiri takriban 30 mmefika. Na hii yote ni katika natija na matunda ya hii darasa ya Ustadh Babu Ali. Alhamdulillah. Wanasema the sight of an achievement, it is the greatest gift one could offer others. Ile sight of an achievement, wewe kuwa na uwezo ya kwamba mtu akakufahamisha kwamba wewe una uwezo wa jambo fulani, akakukumbusha kwamba wewe unavyojidhania sivyo, bali uwezo wako wewe ni mkubwa kabisa. Akakukumbusha na akakufahamisha kwa kukupa materials, ma articles, vitabu, ni kazi kubwa sana, kwani kumuongoza mtu mmoja inatosha kabisa katika ulimwengu. Alhamdulillah, Ustadh Babu Ali, my mentor, yuko hapa, siwezi choka kumshukuru, na pamoja bila kusahau kumshukuru almarhum Shuaib, Mwenyezi Mungu amrahamu na amweke pema palipo na wema inshallah. Na kuombeni suratul Ikhlas 3 ya Shuaib, na waomba inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inshallah, ningependa nikukumbusheni ya kwamba wale wote ambao wanakuja hapa kukaa kuzungumza hawana tofauti na nyinyi, bali wao kuna kitu walikigundua ambacho pia wewe uko katika hii class kukigundua hicho kitu, ili na wewe ufike mahali ambapo unataka kufika katika maisha yako. Wao si ati wao wameumbwa tofauti na wewe, wala si ati wao wana kipawa kikubwa kuliko wewe. Maprofesa, madaktari, mainjinia, wafanyi biashara, ma entrepreneurs, ma pilots, ma captains, wale wote ambao walihudhurishwa hapa mbele yenu wakazungumza yale ambao walikuleteeni kukuzungumzisheni, si jambo la ajabu sana wala si makubwa, isipokuwa tu ni wewe mwenyewe ujifahamu ya kwamba hilo na mimi pia naliweza, na ulikubali ndani yako ya kwamba hili na mimi pia naliweza. Na sababu kubwa ya hii class na lengo kubwa ya Ustadh Babu Ali ni ku create self awareness. Na self awareness ni kumjenga mtu ili kesho jamii ijengeke. Akijengeka mwanafunzi, hiyo ni sababu na barabara inatengezwa kwa jamii. Akitengenea kijana katika mji, katika mtaa, katika society, hiyo ni ishara kuwa ile society, ile mtaa pia imetengenea. Kwa sababu ukienda ukiwafahamisha watu wao ni kina nani, wakajua nguvu zao zinaweza kuwafikisha wapi katika maisha, ni jambo kubwa sana kumuongoza mtu mmoja. Na Babu Ali alhamdulillah leo anaongoza watu zaidi ya mmoja. Wengi hamuwafahamu, wengi sana hamuwafahamu, lakini inshallah tutapanga na yeye na pia tutamueleza awaite mmoja baada ya mwingine, awaelezee ili muone kwamba haya mnayoelezewa kila Friday baada ya Maghrib ni mambo ambayo yako kweli na yanafanya kazi. Na mojawapo ya hayo kazi ambayo imefanywa na Ustadh Babu Ali ni mimi hapa kuzungumza mbele yenu.
Sikupenda nichukue muda mrefu, isipokuwa kile kidogo ambacho nimekiandaa leo inatokamana na kitabu cha Think and Grow Rich. Katika chapter ya Faith kuna poem iliyogawanyika katika vigawanyo vinne. Anakuambia Napoleon Hill, mada yetu ilikuwa ni Yes You Can, na ndo tuko hapa kukumbusheni ya kwamba nyinyi pia mnaweza. Kile ambacho mnachokiona kutoka kwa watu, nyinyi pia mnakiweza. Anaanza na kuambia, if you think you are beaten, you are. If you think you dare not, you don't. If you like to win and you think you can't, you are certain that you won't. If you think you are lost, if you think you will lose, you are lost. For out in the world, we find that success begins with the fellow's will. It is all in the state of mind. If you think you are outclassed, you are. You have to think high to rise. You have to think high to rise. You have to be sure of yourself before you can ever win a prize. Life battle doesn't always go to the stronger or to the faster man. But soon or later, the man who wins is the man who thinks he can. If you think you are beaten, you are. Uko darasani, hili somo ni gumu, watu wakakwambia ni gumu, wewe ukakubali kwamba hili somo kweli ni gumu. Watarajia vipi utapita hilo somo ikiwa tayari wewe ndani yako ushakubali kwamba hili somo ni gumu? If you think you are beaten, you are. Una biashara, unataka kufungua, kuanzisha biashara fulani. Hiyo biashara utaifanikisha vipi ikiwa tayari ndani yako wewe ushajiambia, ushajieleza kwamba hii mimi siwezi kuifanikisha, hii mimi siwezi kuleta matunda katika biashara hii. You have already think that you will be beaten. You are. Wanakuambia humans, they think about the outside effort, but what really counts in the life of man is the inside effort. Na inside effort namba ya kwanza ni kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sio jambo lingine isipokuwa ni swala, Quran, la ilaha illallah itengee na ikite kabisa katika mwili wako, katika moyo wako. Hiyo ndo inner effort. Hizi ndo zinaleta faida katika maisha, zinaleta faida na mafanikio katika maisha yako. So the inner effort, it really counts. Na inner effort si mambo mengi wala si mambo mengine ambayo mnayosikia mtakayokuja kuyasikia ikawa ni mageni kwenu, isipokuwa ni zile zile ambazo babu huzitaja hapa: burning desire, persistence, belief, faith, passion. Hizo ndo inner effort. You work for the inner effort. You will achieve what you want out of life. Kwa sababu anakuambia, if you beat the inside enemy, the outside enemy will do you no harm. Ukiamini ya kwamba somo fulani darasani mimi naliweza, biashara fulani mimi nitalifanikisha, na ndani yako ukawa una uhakika ya kwamba hichi mimi nilichokiamini ni kweli kitafanikiwa tu, hauna wala hakuna ambaye anayeweza kuja kukuondoa katika huo msimamo na akakuweka kando kulingana na ulivyojipanga kukabiliana na ile challenge ambayo iko mbele yako. If you think you dare not, you don't. Ikiwa huchukui hatua kusema ya kwamba hili jambo mimi naliweza, baada ya kukubali ndani ya kwamba hili mimi naliweza, nitalifanya na nitalifanyikisha, basi utakuwa tayari ushajifelisha na itakudhihirikia wewe ya kwamba kweli hili mimi siliwezi, na utajiconvince ya kwamba hapa kweli mimi nimefeli. Kumbe ni wewe mwenyewe umeweka katika fikra zako, hili jambo mimi siliwezi, kuzungumza mbele za watu mimi siwezi, somo fulani ni gumu sana, mimi siliwezi. Tayari wewe ushakubali ndani yako. Watarajia vipi Ulifanikisha? Watarejea vipi ufanikiwe? Watarejea vipi ufaulu ikiwa tayari ndani yako wewe ushakubali ya kwamba hapa mimi siwezi? If you like to win and you think you can't, it is almost certain that you won't. Wewe wapenda kufanikiwa, wapenda kuwa na mafanikio mazuri, wapenda kupita somo fulani, wapenda uitwe na wewe number one, wapenda na wewe ni mfano mzuri katika jamii. Itakuwaje kisha uwe na fikra mbaya, fikra ambayo itakuwa ni negative auto suggestion, wajiambia kwamba hili jambo si la kwangu, ni la kila fulani. Unamwona fulani, hao haya mambo ni ya kwao. Itakuwaje wewe kufanikiwa ikiwa wewe mwenyewe tayari ushajiambia kwamba hili mimi siliwezi, hili mimi sitalifanya? How comes it? So you have to believe that I can do it. Nitalifanya na nitalifanikisha. If you think you will lose, you are lost. Akwambia ukiwa unafikiria kwamba wewe siku zote utapoteza tu, siku zote utafeli tu, tayari wewe umepotea, kwa sababu wewe hukuumbwa kupotea, wala hukuumbwa kuletwa duniani iwe wewe hujitambui wala hujifahamu. Umeambiwa umeletwa duniani umtambue Mwenyezi Mungu na kujifahamu wewe, na kujifahamu wewe ni kujifahamu Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa wewe humfahamu Mungu, ni ishara kwa wewe umepotea. Na kupotea utaweza kufanikiwa vipi katika life yako, katika anything unayoifuata katika maisha, ikiwa tayari wewe ushasema kwamba mimi siwezi? Yani thinking negative ni gonjwa ambayo ni mbaya sana. If you think you are lost, you will lose. For out in the world, we find that success begins with a fellow's will. And fellow's will comes and it is backed up by the inner effort. The inside will ndio inazungumziwa. Hili mimi naliweza, nitalifanikisha, nitafanikiwa, nitafanya, I'll achieve this, I'll achieve that, I'll gain this, I'll gain that. Unaamini ya kwamba ndani yangu mimi ninao uwezo wa kufanya jambo fulani, hata kama fulani na fulani wanaona mimi siwezi, lakini mimi naamini ya kwamba naweza. You visualize before you actualize. Unasema kwamba tayari unajitasawar kwamba somo fulani mimi nishalishika, nishalielewa vizuri sana, tayari mimi mtihani nishapita. Unakuwa na hizo fikra ambazo zitasababisha wewe kuendelea na kujipa motisha ya kwamba mimi nasonga mbele na nitaendelea kusonga mbele. If you think, for out in the world we find that success begins with the fellow's will. It is all in the state of mind. Vita, ushujaa, ukubwa, mafanikio yote yako katika akili yako. Wajifikiria vipi? Wajidhania vipi? Wajiona nani? Wajichukulia nani wewe? Umejiweka katika taswira gani? Una tasawari ya kwamba mimi ni mtu gani katika maisha, naweza kufanikisha nini in life? If you think you are outclassed, you are. Hii inasababika kwa watu wengi sana. Kitu fulani ni ya watu fulani peke yao, hii si yangu mimi, hiyo ni special ya kina fulani na fulani na fulani. Hii mambo ya engineering, mambo ya udaktari, mambo ya mathematician, mambo ya kuwa top darasani, hii ni ya watu fulani, si ya kwangu mimi. Why are you outclassing yourself? Kwa nini usiseme na mimi pia naweza? Walaqad khalaqna al-insan, tumemuumba mwanadamu, tumemkirimu mwanadamu, tukamfanya akawa in the best form. Kwa nini wewe unajiweka chini? Kwa nini unajidunisha wakati Mwenyezi Mungu amekuinua, amekufahamisha kwamba wewe ni fulani, wewe nimekupa khilafa, amempa baba yetu Adam khilafa, amempa uongozi wa dunia. Yote inasababishwa na mtu kuto kujifahamu. Na nakwambieni nyinyi mna bahati sana kufika katika hizi classes, kwa sababu babu ni anazungumza na subconscious na conscious zenu, anakufahamisheni nyinyi ni kina nani. So if you outclass yourself, if you think you are outclassed, you are. You've got to think high to rise. Lazima ufikirie, think big. You have to think big of yourself. Usifikirie jambo dogo, usiseme mimi hili jambo siliwezi, au mimi ni mdogo mdogo, mimi bado, mimi. No time to think negative. It is a waste of time. Anakuambia it is foolish to be negative about yourself.
When you want something significance out of life. Ni upuzi, ni ujinga kabisa, kwa sababu you attract what you think. Kile ambacho unachokifikiria hicho ndio unachokivuta katika maisha yako. Ndio vile vile Mwenyezi Mungu anatuambia katika Hadithul Qudsi, mimi niko katika fikra za mwanadamu, mja wangu anavyonifikiria mimi niko hivyo hivyo. Ukinifikiria kwa uzuri, mimi nitakuja kwa uzuri. Ukinifikiria kwa ubaya, nitakusongeshea kila lile ambalo ni baya. Wewe utalalamika, utasema ni situation, ni circumstances, ni mambo, ni nini, lakini ni akili yako wewe mwenyewe ndio umesababisha hayo yaliyokufika yakufike. You've got to think high to rise. You have to be sure of yourself before you can even win a prize. Lazima ujikubali ya kwamba kweli mimi hilo naliweza. You have to be sure of yourself. You have to believe in yourself. Anakuambia Muhammad Ali, it is the repetition of affirmations that leads to belief. Once that belief becomes a deep conviction, things begin to happen. No. They can't happen. They can't happen, they can't take place ikiwa wewe mwenyewe unaona haiwezekani. Lazima uweke katika moyo wako, katika akili yako, hili mimi naliweza. Kisha unalikariri ya kwamba naliweza na nitalifanya. Usiku ukilala walifikiria nishalifanya, nishalifanikisha, ishakuwa. Asubuhi kuinuka unaandika mahali, hii lazima niifanikishe, lazima niifanye. It is the repetition of affirmations that leads to belief. Inakuwa unaiaminisha kwamba hili jambo lishakuwa. Kila wakati unakariri, kila wakati unaamini ya kwamba mimi nitalifanyikisha, nitaweza, nitafanya jambo hili. That leads to belief. Once that belief becomes a deep conviction, hiyo imani ikishakita vizuri ndani yako, ukaona ya kwamba step ya kwanza, ya pili, ya tatu ushafanikisha, ushaweza, things will begin to happen. Utaona sasa zile plans ambazo ulikuwa umepanga, belief ambayo ulikuwa umeamua kuamini kitu fulani inaanza kufanyika, mpaka mwenyewe utajishangaa, kumbe mimi pia na hili naliweza, kumbe na hili pia mimi naweza kulifanikisha. Then you will move to the next step. Utaona kama niliweza hapa na hapa pia naweza. Sasa lengo ya hii class ni kukutake wewe to the first step. Ukanyage tu ile sehemu ya kwanza, kisha mwenyewe utajua utajiendeleza vipi. Ile awareness ikishaingia ikakukita vizuri, utajua mimi I can encounter anything out of life. You have to think positive of yourself. You have to think high to rise. You have to think, you have to be sure of yourself before you can ever win a prize. Alafu anamalizia na kuambia, life's battle doesn't always go to the stronger or to the faster man. Changamoto za dunia zile ambazo zinawakumba wanadamu kwa nyanja tofauti, ikiwa ni shuleni, ikiwa ni msikitini, ikiwa ni madrasa, ikiwa ni kwenye biashara, ikiwa ni katika familia, ikiwa ni katika life yako wewe na marafiki zako, challenges ni zile zile, wala haichagui wala haibagui. Ikakwambia huyu ni mwanafunzi tumpe hii, huyu ni mwalimu tumpe hii. Challenge inakuja inakuja. Wewe hapa unakuja kila Friday to be prepared. So usije tu ukasema naenda kwa Babu Ali alafu uondoke nda shamalizana na Babu Ali. No. Njoo, hudhuria, be present, grasp. Kila anayekuja hapa anakuja na faida. Mimi leo pia nakukumbusheni kuhusu ya kwamba nyinyi ni watu wakubwa, nyinyi mnaweza. Haya yanayozungumza tieni akili kabisa na muone ya kwamba haya tunayoelezewa ni maneno mazito sana. Mkienda nyumbani muyazingatie. Hatukuelezeni historia, tunakuelezeni kuhusu nyinyi kwamba kweli mnaweza hili jambo mnalolitaka katika maisha, katika mtihani, chochote mnachotaka ku achieve in your life, it is possible. It is possible. But sooner or later, the man who wins is the man who thinks he can. Ukiamini ya kwamba mimi naweza, without having all the materials ambayo unahitaji kwa sasa, without being ready, bila ya kufikiria kwamba hapa itakuwaje itakuwaje, wewe sema tu mimi nataka, na umwambie Mwenyezi Mungu nataka. Ud'u Allah wa antum, muombeni Mwenyezi Mungu muone kazi yake inafanya vipi. Mkiwa na ile yakini ya kwamba jambo fulani mimi naweza kulifanikisha katika maisha, mtalifanikisha bila ya kuwa na shaka ya aina yoyote. Namalizia na quote inayosema, if you think you can or you think you can't, Either way you are right. Maana yake utakavyofikiria ndio hivyo hivyo the universe will present it to you. Kumbuka kabisa unachokifikiria, you are communicating with the universe. Una communicate na your subconscious and your conscious mind. What you feed your subconscious mind, it will bring it to pass soon or late. So be positive. Amini ya kwamba jambo hili mimi naliweza. Usiwe na shaka wala usitake kujua litafanyika vipi. Wewe sema tu mimi naweza. Utaona kila kitu ambacho itakachokusaidia wewe kufika pale ambapo unapotaka itafika mbele yako. Inshallah, if one advances confidently into the directions of his dreams to achieve what he wants to achieve during difficult times and endeavors, he will meet with a success unexpected in common hours. These are the common hours ambao tulikuwa tukitumiwa na Ustadh Babu Ali, tukiambiwa jambo fulani unaweza, jambo fulani unaweza kulifanikisha, usikose kujiamini. These are the common hours. So it is just the difference is the mentality, the belief, the confidence that has been built. Na nawaambia tena na tena, narejelea, mimi nilikuwa siwezi kuzungumza mbele za watu hivi ninavyozungumza. So ikiwa kama mimi leo challenge ambayo nilikuwa nikiona pale nyuma ni kuzungumza mbele za watu, leo naweza, nimeketi tena confidently and very very calm, alhamdulillah. Vipi kuhusu nyinyi? Hayo ambayo nimeelezeni, inshallah muyazingatie na muyafanyie kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.